Idadi kubwa ya wapenzi wa Kiswahili wanauenzi mziki wa taarab. Ikiwa baadhi yao hawauenzi, basi angalau wanasikiliza japo kwa kiduchu. Waso wapenzi wa Kiswahili nao bila shaka pia naamini wakipata fursa ya kusikiliza mziki huo hawadindi kufanya hivyo, hasa na teknolojia ya kileo ambayo imeruhusu uchezaji miziki hiyo kwenye majukwaa kama YouTube. Naam, taarab ina historia ndefu katika muziki wa Tanzania kama ulivyokuwa muziki wa dansi. Wapenzi wa taarab wa zamani waliweka taarabu katika vyanzo kama taarab ya Tanga, taarab ya Dar es Salaam, taarab ya Zanzibari na taarab ya Mombasa. Taarab ya Zanzibari wakati huo ilikuwa ni ile yenye kundi kubwa la wanamuziki kwa kufuata mfumo wa muziki huo kama ulivyokuwa ukipigwa huko Misri. Hebu tuangazie historia ya mtindo huo wa muziki kwenye makala haya ya enzio ya Simulizi za Vash. Taarab ambayo pia yajulikana kama tarabu au taarabu ni aina ya muziki ya Afrika Mashariki yenye asili yake katika utamaduni wa Waswahili. Neno lenyewe limetokana na neno la Kiarabu tarab linalomaanisha uimbaji au wimbo. Taarab ni mziki wa Afrika wa pwani uliopokea athira kutoka tamaduni nyingi, hasa muziki wa Waarabu na Wahindi. Kimsingi, taarabu ni uimbaji mashairi unaofuata muziki wa bendi. Bendi za taarab hutofautiana kieneo. Mfano, katika taarab ya Unguja ambacho basi ni kisiwa kikubwa na chenye watu wengi zaidi katika visiwa vya Zanzibari nchini Tanzania, vinanda vya kulingana na taarab za Kiarabu hupendelewa. Katika taarab ya Mombasa, aina za ngoma ni muhimu, na katika taarab ya Tanga gitaa inapendelewa, japo siku hizi vyombo vya kisasa vya muziki vimetumiwa pia katika uchezaji wa taarab. Neno taarab laaminika kuwa na asili katika kisiwa cha Unguja ambako mnamo mwaka wa 1870 alipotwaa mamlaka Sultan Said Barghash, wakati huo akiwa ndiye kiongozi wa pili wa Zanzibari, alialika kundi la wanamuziki kutoka Misri kufika Zanzibari na kufikisha huko uimbaji wao aina ya taarab. Sultani Barghash alipenda aina hiyo ya muziki na kisha kutuma Mzanzibari Mohamed bin Ibrahim kwenda Misri kujifunza vyombo vya huko vya muziki huo. Mtumwa Mohamed aliporejea nyumbani Zanzibari, alikuwa mwanashairi au mshairi wa sultani na aliendelea kuwafundisha marafiki vinanda vyake alivyojifunza Misri. Kwa pamoja waliunda kundi la Nadi Ikhwani Safa linalosemekana ni bendi ya kwanza iliyotumia jina la Taarab, kundi ambalo limeendelea hadi wa leo na kujulikana sasa kwa jina Malindi Taarab. Hata hivyo, muziki wa Waswahili unaojulikana leo kwa jina Taarab lina basi asili ya kale ambalo ni kawaida ya siku hizi. Kuna kumbukumbu kutoka Lamu nchini Kenya ya muziki ulioitwa Kinanda uliounganisha uimbaji pamoja na chombo cha kibangala na ngoma ndogo, na waimbaji wake walihamia Zanzibari wakaitwa Taarabu huko. Zanzibari, Unguja, Tanga yote ikiwa Tanzania na Mombasa, Lamu na sehemu za Kwale katika taifa la Kenya zina ushirikiano katika muziki wa taarab toka zama zile.
Katika utamaduni wa Waswahili, taarab ilikuwa utamaduni wa kipekee, kwani ilikuwa mahala pekee ambapo wanawake wangefika kwenye jukwaa pamoja na wanaume na kuimba. Kwa sababu hiyo, taarab imepingwa mara kwa mara na viongozi mbalimbali wa kidini walioona aina kadhaa za taarab ni haramu, hazilingani na maandiko katika vitabu vya dini. Baadhi ya waimbaji wa nyimbo hizo wakienda kinyume na maadili katika jamii kwa ushairi, mavazi na aina za densi kwenye nyimbo zao. Miaka ya nyuma, muziki wa taarab ulisambaa barani Afrika, hivyo basi kuenda nje ya utamaduni wa Waswahili na kuvuta wasikilizaji katika miji mikubwa kote Afrika ya Mashariki hadi Burundi na Rwanda, kama tu aina ya muziki wa rumba au lingala ambao basi umetambulika kutoka taifa la DRC Congo, muziki ambao umesambaa hasa mataifa ya Uropa. Kufikia karne hii, bendi mbalimbali za taarab zimeingiza vyombo vya kisasa vya muziki kama vile keyboard na gitaa ya umeme katika mtindo wao na kuufanya muziki wa taarab kuwa kisasa, ili mradi tu kuenda na wakati au teknolojia. Wasanii wengi hivi leo wakitumia midundo ya taarab kuimba nyimbo za maudhui mbalimbali, zikiwemo nyimbo za sifa katika dini ya Kikristo, kitamaduni na masuala mengine. Kunao pia waliobadili maneno na midundo ya taarab na kuimba nyimbo asili ya kaswida za kisasa. Lakini fahamu kwamba kunao au kulikuwepo mgawanyiko katika mziki wa taarab tangu wakati ule. Katika miaka ya 1950, wanawake 9 wa Tanga walijikusanya na kuanzisha kikundi cha kuimba walichokiita Raha Tilfuad, maana yake raha ya moyo. Akina mama hawa chini ya bibie iliitwa Mama Akida au Mama Lodi kwa jina la utani, waliendesha kikundi chao wakiwa wanaimba nyimbo za Siti Binti Saidi na tungo zao ambazo waliimba katika melodi ya nyimbo za Kihindi zilizotamba wakati huo. Kundi hilo liliendelea na kuanza kuruhusu wanaume kujiunga nao, hasa wakiwa wapiga vyombo, akiwemo mwanaye Mama Akida, Akida Jumbe, mwaka 1962. Kundi hilo ambalo baadaye liliitwa Young Novelty liliendelea mpaka kulipotokea mgawanyiko uliozaa kundi la Shabab Al-Watan. Hapa sasa kulianza mtindo wa kuweko kundi pinzani katika taarab, jambo ambalo kwa njia ya ajabu likawa linadumu kiasi cha miaka 10 10. Miaka ya 1960 Young Novelty na Shabab Al-Watan, miaka ya 1970 Lucky Star Musical Club na Black Star Musical Club, miaka ya 1980 Golden Star Taarab na White Star Taarab, nayo miaka ya 1990 Bablum Modern Taarab na Freedom Modern Taarab zilitamba. Miziki hii ama makundi haya yakitamba kwa miaka 10 10 pekee na kisha kupotea. Basi taarab ya Tanga ndo haswa inastahili kuitwa modern taarab kulingana na wachanganuzi, kwani wao hawakufuata taarab ile iliyoletwa Zanzibari enzi ya Sultan Said Barghash, ambayo basi ilitambulika kama taarab ya kiasili ama old taarab, ambayo midundo yake ni ya zamani. Makundi ya taarab ya Tanga yalikuwa madogo na vyombo vyake vilikuwa pamoja na gitaa la besi ama bazi, gitaa la solo, drums, bongos, accordion au kinanda, na nyimbo zao zilikuwa fupi fupi na wala sio ndefu kama za Kizanzibari. Nyimbo za taarab zilitegemea mipigo ya ngoma za asili za kumbwaya na chakacha, na baadaye mitindo kama rumba, bossa nova vilitumika kama mapigo. Usichojua ni kwamba taarab ya Tanga ndio iliyoanzisha moto wa vikundi vya taarab Tanzania bara. Moshi kulikuwa na New Alwatan, Azimio Taarab na Blue Star Taarab. Arusha kulikuwa na Blue Star Taarab. Dodoma kukawepo Dodoma Stars, Kondoa kukawa na Blue Stars, Mbeya Magereza Kiwira, Mwanza kukawa na Ujamaa Taarab, Bukoba wakiwa na Bukoba Stars, na mwendelezo huu ukaingia mpaka Burundi kutokana na mwanamuziki mmoja aliyejulikana kama Athmani Mkongo. Mkongo alitoka Burundi na bendi yake kufika Tanga, akawa mwanamuziki mahiri wa taarab na hata kuipeleka kwao Burundi.
Eneo hilo basi wakati huo kukaanzishwa vikundi kadhaa wa kadha vya mziki wa taarab. Naam, katika anga za leo makundi mengi ya wanamuziki yananadi kwamba yanacheza muziki wa taarab, jambo ambalo limepingwa na baadhi ya wanaouelewa muziki wa taarab. Wanasema kwamba kinachochezwa sasa kama modern taarab si taarabu na kwamba ni mipasho, muziki ambao hauna uhusiano wote na taarab. Hata hivyo, kuna hao wanaodai kuwa tofauti ya taarab ya kisasa na ile ya asilia ni kwamba kuna vitu vimeongezwa kwenye taarab ya kisasa kama vile vinanda, wakati kwenye taarab asilia vitu kama kifaa cha ud, violin ndivyo vinavyotumiwa, na kwamba taarab asilia ina maudhui zaidi kuipiku modern taarab. Na komea hapo hii leo, mpenzi wa Simulizi za Vash, ambapo tunasema kwamba simulia kwa Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe. Leo basi tukiwa tuangazia chanzo, asili na historia ya muziki wa taarab. Mie kama ada ni mwenyeji wako Dickens Luvanda.